Askari hawa miongoni mwao walikuwa ni askari 11 ambao kwa mamlaka ya kisheria za uendeshaji wa Jeshi la Polisi Tanzania, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi amewapa zawadi za vyeti vya ujasiri, lakini pia na zawadi ya pesa kwa kadri alivyoona inafaa. Ndugu zangu wananchi, tukumbuke kazi ya askari polisi ni miongoni mwa kazi ngumu, tofauti na watu wanavyozitazama. Ukiangalia katiba, jukumu alilopewa askari polisi ni kubwa la kupita kiasi, la kuwalinda wananchi pamoja na mali zao, kuwalinda wananchi wakiwa ndani au nje ya nyumba zao, ndani au nje ya ofisi zao, mahali popote walindwe, lakini pia na mali zao. Jukumu hili tafsiri yake ni nini? Askari polisi anakula kiapo, wakati mwingine kutokea yale yaliyotokea. Askari polisi mmeshuhudia wakipoteza maisha, si hali ya kawaida. Ukielewa point A, watu wanapiga risasi, pamoja na jukumu lako ukaamua kufa kwa ajili ya watu wengine, si kazi ya kubeza, si kazi ya kuitafsiri kirahisi rahisi kama baadhi ya watu wanavyofanya. Moja ya haki ya msingi za kikatiba ni kila mtu kuishi, lakini askari polisi yuko tayari kufa kwa ajili watu wengine waishi. Askari polisi walipambana kuhakikisha kwamba madhara makubwa zaidi ya yale yaliyotokea hayatokei. Nani ambaye hafahamu kama yule mhalifu angeondoka na zile silaha zilizokuwa na magazini mbili, risasi 60 na risasi zingine alizokuwa nazo, nini kingefanyika? Mimi binafsi kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam nawapongeza askari wa polisi walioshiriki wote wa vitengo vyote kwa kazi kubwa ya weledi walioifanya, kwa sababu kama ingekuwa ni kazi ya ovyo ovyo kama watu wanavyobeza, au zingekuwa kazi ambazo hazina weledi, watu zaidi ya kile kiwango mlichokiona wangekufa. Wangekufa raia wengi pale kama risasi zingepigwa ovyo ovyo na askari ambao walikwenda kupambana pale. Na jinsi mlivyoona tabia ya wananchi wakisikia matukio wanavyojirundika, walivyokuwepo na magari mbalimbali, ni dhahiri kungekuwa na vifo vya wananchi wasio na hatia, tofauti na hali tulivyoiona. Kwa hiyo nawapongeza sana askari hawa baada ya Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro kufanya kile alichokifanya. Niendelee kuwatia moyo wale askari wetu majasiri ambao wameumia wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu kama mmevyowaona pale baadhi yao. Lakini niendelee kuzitia moyo familia za askari waliopoteza maisha kwa niaba ya kulinda watu wengine. Hizo ndiyo kazi za askari. Natoa maelekezo ya kikazi. Vita dhidi ya wahalifu. Narudia. Vita dhidi ya wahalifu kanda maalum ya Dar es Salaam inaendelea. Tutazifuata sheria wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu, lakini hatutatoa nafasi kwa mhalifu ambaye hajitaki kuifanya kazi ya kihalifu kwamba ni kazi rasmi. Narudia, vita dhidi ya wahalifu kanda maalum ya Dar es Salaam inaendelea. Kilichofanyika tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021 Ni chachu ya kuendeleza mapambano dhidi ya wahalifu wa aina mbalimbali. Tutaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya dola, lakini na wananchi wema ambao wamejitolea kutupa taarifa mbalimbali kuhusiana na uhalifu. Na zawadi ambazo zilitangazwa na kuahidiwa na kanda maalum ya Dar es Salaam kwa mtu yoyote mwenye taarifa za kweli, narudia, mtu yoyote mwenye taarifa za kweli za majambazi, wahalifu wanaotumia unyang'anyi wa kutumia silaha, taarifa za kweli, na taarifa hizo ziwezeshe kukamatwa kwa mhalifu akiwa na silaha ile, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litatoa shilingi milioni 2 pale pale kwa mtoa taarifa, na litaendelea kuahidi kutunza siri za mtoa taarifa hiyo. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litatoa shilingi milioni 2 kwa mwananchi yoyote atakayetoa taarifa za kweli. Napiga mstari pale, taarifa za kweli. Taarifa hizo ziwezeshe kukamatwa kwa mhalifu wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini pia tupate silaha ile, tutampa shilingi milioni 2 za Kitanzania pale pale kwa siri na hatutamtangaza. Naendelea kuwashukuru kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa Watanzania na hasa wakazi wa Dar es Salaam ili kuendeleza vita vya kuchukia vitendo vya kihalifu. Asanteni kwa kunisikiliza.